Umoja na mshikamano umeelezwa kuwa ni silaha pekee ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC ya kuimarisha mtangamano imara na wenye nguvu utakaowezesha kufikia malengo yaliyowekwa na jumuiya hiyo. Mwenyekiti wa kikao cha maafisa waandamizi wa SADC ambaye pia ni katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Biashara za Kimataifa wa Zimbabwe, Balozi Albert Chimbindi ameyasema hayo wakati akisoma hotuba ya ufunguzi ya kikao hicho jijini Antananarivo Agosti 6 mwaka 2025. Katika kikao hicho, Tanzania inaongozwa na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha Bi Amina Hamid Shaban imeshuhudiwa Zimbabwe kupitia Balozi Chimbindi ikikabidhi uwenyekiti wa kikao hicho kwa Madagascar, ambapo katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje Bwana Eric Ratsimbazafy alipokea na kuahidi kuendeleza yale yote mazuri yaliyoanzishwa na mtangulizi wake. Balozi Chimbindi amesema katika kipindi cha uwenyekiti wake mtangamano wa SADC umeendelea kuimarika na mafanikio makubwa yamepatikana katika nyanja za ulinzi na usalama, utawala bora, maendeleo ya jamii ya watu, viwanda na huduma za jamii. Licha ya kanda ya SADC kukumbwa na changamoto mbalimbali kama vile ugonjwa wa Uviko 19, ukame, maradhi, mabadiliko ya kisiasa za kimataifa na mabadiliko ya tabia nchi, bado eneo hilo limeendelea kuwa imara kiuchumi. Aidha, ametoa wito kwa nchi wanachama kuongeza jitihada za pamoja kujenga miundombinu ya barabara, reli, nishati, maji ili kuchochea shughuli za kiuchumi na biashara katika kanda. Kikao cha maafisa waandamizi ni moja ya vikao vya utangulizi kuelekea kikao cha baraza la mawaziri Agosti 12 na baadaye wakuu wa nchi wa serikali uliopangwa kufanyika Agasti 17 mwaka 2025. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.